Changamoto kubwa ni daraja. Tunaomba daraja. Daraja la kivuko kikubwa ambacho atavuka hata magari makubwa wanaopitisha mchanga. Kwa sababu huku bado watu wanaendelea kujenga, ni makazi mapya.
Kwa majina mimi naitwa Rozi, naishi huku mtaa Mureti Mashariki. Changamoto yetu kubwa, hatuna huduma za kijamii kwa ujumla. Hakuna barabara, yani watoto hawaendi shule, umeme hakuna, kama umeme tunazungushwa huku, hatuna huduma yoyote jamani. Hii ni sababu ya kutokuwa na daraja, kivuko hatuna kwa ujumla. Tungekuwa na kivuko, huyu mtu angeweza kuona mahali pa kuvuka akaelekea nyumbani kwake. Hatujamtambua.
Jina langu ni Juhuri Shabani Mbaga, mjumbe kamati ya mtaa wa Bondeni. Ni kweli hali ya hewa tunavyojua imebadilika na mvua zinaendelea kunyesha. Na mvua hii ilianza kunyesha juzi, lakini jana ilinyesha mvua kubwa zaidi eneo letu na hata maeneo ya jirani na hapa. Kwa sababu maji yanayopita katika korongo hili sio maji yanayotokea katika mtaa wetu peke yake, lakini ni maji yanayohusisha mitaa mingi. Hili korongo chanzo chake kabisa ni kule Ngaramtoni. Kwa hiyo haya maji yanatoka Ngaramtoni, lakini yanaungana na maji ya mitaa mingine yanakopita mpaka huku tunakofika. Kwa hiyo maji korongo hili linapita kwenye mitaa mingi sana mpaka kufika hapa. Au mwili kuonekana hapa kuna makorongo mawili ambapo ni makorongo yanapokutana. Kuna hili la huku, kuna lile la kule linaitwa Kia. Lakini kwa jiografia tukiangalia mwili huu umetoka kwenye hili korongo kubwa, tumezoea kuliita korongo kubwa, hili linalotoka Ngaramtoni. Kwa hiyo sasa mwili huu kujua kwamba umetoka eneo gani halisi ni ngumu, kwa sababu korongo hili kama nilivyotangulia kusema linapita kwenye mitaa mingi. Kuanzia Ngaramtoni mpaka kufika hapa ni kwenye mitaa mingi. Inawezekana mtu huyu ametoka mbali sana au mtu huyu ametoka pia jirani, kwa sababu maeneo jirani kuna sehemu ambapo watu wanavuka pia kuelekea maeneo ya mitaa mingine. Kwa hapo kwa jinsi ilivyo umri wake hatujui, lakini inaonekana ni kijana, sio mzee. Inaonekana ni mwanaume kijana, lakini kwa umri halisi hatuwezi kuzungumza. Hilo ni changamoto. Kuna madaraja ambayo yanahitajika hapa tuseme, kwa sababu tukizungumza kwa jiografia ya eneo letu tuna mahusiano hapa katika mitaa mitatu au minne. Kuna mtaa wa hapo ng'ambo unaitwa mtaa wa Mashariki, lakini kuna mtaa unaitwa mtaa wa Kati, na mtaa huu tuliopo ni mtaa wa Bondeni. Mitaa hii mitatu inahusiana, lakini zaidi ya hapo kuna eneo la huku pembeni ambapo ni Arusha DC, huku Oljoro, na yenyewe pia ni maeneo ambayo tunahusiana sana. Kwa hiyo ina maana mawasiliano katika mitaa hii mitatu ni mawasiliano yanatakiwa kuboreshwa. Madaraja katika maeneo haya, sehemu zile ambazo ni lazima kuvuka, lazima madaraja maeneo haya yanahitajika sana. Kwa hiyo hakuna namna yoyote tunavyozungumza tukasema kwamba hakuna umuhimu wa daraja. Daraja ni muhimu sana katika maeneo haya, kwa sababu mahusiano ya watu wa mitaa hii mitatu, wengine ni ndugu, lakini wengine sio ndugu, ila wanafanya shughuli katika mitaa mbalimbali. Hivyo ana makazi mtaa mmoja, anafanya kazi mtaa mwingine. Kwa hiyo kuvuka ni lazima.
Jana mvua ilinyesha kubwa sana, na huyu mtu sio kwamba ametokea mbali, ametokea mitaa hii, kwa sababu maji kama mnavyoelewa, maji hawezi kumtoa mtu mbali. Kwa maana hiyo, huu kanda wetu huu hatuna daraja, kwa sababu kungekuwepo na daraja, huyu mtu huenda ikawa asingefanyaje, asingeangukia huko, huenda ikawa mtu angepita juu ya nini, ya daraja. Lakini vyote hivi vimesababishwa kwamba hatuna daraja, kwa sababu daraja lingekuwepo hiyo matukio haya yasingetokea, au hata kama angetokea ungekuta kwa bahati mbaya au kwa nadra sana, lakini haya matukio ambayo yanatutokea mara kwa mara kwa sababu hatuna daraja.
Sawa. Huu mwili mmeukuta saa ngapi?
Huu mwili tulikuta asubuhi, ndio.
Na mwili mmeutambua?
Bado mpaka sasa hatujautambua, ndio.
Na majibu ya viongozi wanasemaje?
Majibu ya viongozi, kila kiongozi alivyopigiwa simu alikuwa anasema anakuja, anakuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hajafika, ndio.
Mtendaji
Asante. Kwa majina naitwa Lota William, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mashariki. Kuanzia jana tumekuwa tunapata neema ya mvua, lakini kumekuwa na kunajitokeza changamoto mbalimbali kama mnavyoelewa swala la mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo mvua ya jana iliambatana na upepo mkali ambao ulisababisha kwa baadhi ya wananchi kuezuliwa mapaa na ule upepo uliokuwa unapita wakati mvua inanyesha. Lakini juhudi zinaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya kina kwa madhara yaliyojitokeza, na leo asubuhi tulikuwa tunatembea kuangalia kwenye zile nyumba ambazo zimepata changamoto ya kuezuliwa mapaa.
Kwa tathmini chache tu, labda kama nyumba ngapi hivi?
Kwa sasa hivi bado hatujakuwa na idadi kamili, lakini kwa sehemu ambazo tayari tumepita sio chini ya nyumba 10.
Ni kama ni kimbunga ama ni upepo tu wa kawaida?
Siwezi kusema ni kimbunga, lakini ni upepo ambao umeambatana na mvua, upepo mkali.
Lakini baada hapo pia mmekuta mwili hapa, labda mnajua umetoka wapi?
Baada ya kufika tu asubuhi, wakati tunazunguka kufanya tathmini ya kina kuhusiana na athari ya miundombinu ya nyumba zilizotokea kuhusiana na mvua ya jana iliyoambatana na upepo, pia tumepata taarifa kwa wananchi kwamba kuna mwili umekutwa huku mtoni ambao haufahamiki ni umetokea wapi, kwa sababu hata ukiangalia pale ulivyo umegeukia chini.